Nilijiapiza sitokaa nijadili mambo ya watu, bali nitaongea mambo ya msingi ya kuliponya taifa, kuwapa elimu wa Tanzania hususan vijana na kina mama kuhusu fursa ambazo zinatengenezwa na serikali hii ya awamu ya sita. Lakini kuna watu wanatuchokonoa tuseme kuhusu wao. Heche, leo naongea na wewe. Unajua kwa nini nilisema sitodili na watu? Baada ya kugundua kwamba wale wanaojiita wanaharakati waishio ughaibuni na hawa wanaharakati uchwala wa ndani kina Heche waliojivisha vyama vya upinzani wanalipwa. Sasa lazima uelewe hapa, wanalipwa nje. Hawa wa nje wanawalipa wenyewe, wana mahitaji yao, wanahitaji rasilimali za taifa letu kibwerere bwerere, kiupeche upeche. Kwa hiyo wanaishindikiza serikali, ndio maana wanasema ndani mtiti nje mtiti. Wanaishindikiza serikali kuipressurize iweze kukubali matakwa ya mabeberu. Hayo ni mahitaji ya wadhamini wa nje, lakini tumegundua kuna wadhamini wa ndani. Hawa wadhamini wa ndani ni watu hatari, hawa tuwe nao makini. Hawa wao hawahitaji rasilimali, hawa ni wapiga dili, wanahitaji madaraka, na wengine wameaminiwa na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, wamekuwa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, wengine wamo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lazima uelewe, hata shetani alikuwa mbinguni, akawa msaliti mwenye uchu, Mungu akamfukuza. Basi tunao ndani ya Chama cha Mapinduzi na wengine ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais katika serikali yake, ambao, listen to me, kuna kitu kinaitwa agenda setup. Agenda setup au setup agenda. Ndio maana Mange Kimambi, dada Mawigi, ajenda ikishasetiwa na wafadhili wa ndani ambao wanatengeneza migogoro ya kumkwamisha Daktari Samia Suluhu Hassan, wanaoleta kauli za sintofahamu kugawa Watanzania. Ile agenda setup ikishasetiwa inaanza na dada Mawigi kule Marekani, inakuja hapa kwa yule Makofia Nuruvuzi, inakuja hapa chini kwa dada Shangazi, inakuja kwa hawa Chadema mpeche mpeche. Tanzania tuwe makini. Ndio maana kusikiza wimbo wao ni mmoja, kwa sababu wahenga walisema ndege wafanana nao huluka pamoja, huluka hivi pamoja. Hawa ni ndege wafanana nao, ndege wafanana nao huruka pamoja. Tuwe makini wa Tanzania hapa. Sasa mimi nikasema why ni dili na mbwa na wenye mbwa nao. Sasa hawa wa ndani sisi tunadili nao, wenye uchu na madaraka, wanaomkwamisha Mheshimiwa Rais, wakizani wanamkomoa rais, wanawakomoa Watanzania, wanalikomoa taifa kwa uchu wao wa madaraka. Hawa ni watu selfish sana hawa. Hawa ndio wanaodhamini hii migogoro na kauli tata. Sasa leo nikasema nitaongea na Heche. Heche amekuja hapa anabagaza bagaza mpira wa Tanzania, anabagaza wasanii wetu, na sisi tunamchekea hivi hivi. Mbwenu wewe Heche unamjua Mbwana Samatta wewe? Mbwana Samatta ametoa ajira kwa vijana wa Kitanzania. Mbwana Samatta anajenga majengo ambayo Chadema hamjajenga hata ofisi inayofanana na choo chake. Unabagaza mpira wa Tanzania, unamjua Mohamed Shabalala wewe? Wamepita wachezaji hapa, unawajua kina Mayele wewe? Mimi ni mshabiki wa Simba, unajua maumivu niliyoyapitia, kuibiwa mchezaji saa 8 usiku na pesa ziko benki, afu tukafungwa mara ya 7. Unajua maumivu ninayopitia mimi mwana Simba. Unakuja kubagaza mpira wetu wa Simba. Wewe umechagua siasa, unakula kupitia siasa, unanunulika kupitia siasa. Mambo ya mpira waachie watu wa mpira. Anakuja hapa anasema, oh, kuna tamasha la miaka 30 hapa, sijui hilo ni tamasha la kisiasa. Wewe Heche una matatizo gani? Kila siku nikwambia jamani, Heche akapimwe mkojo, mnatakiwa mnielewe, Heche apimwe mkojo. Kuna vitu anaweza akatumia, sio kwamba tunamchukia, ni kwa maslahi ya watoto wake, familia yake na chama anachokiongoza, akapimwe mkojo. Ndio. Kwa sababu gani? Ukitaka kujua ni hopeless. Juzi tumemwona hapa Lijongwe, yule wa chama chao alikuwa mbunge wa Mbeya pale, bwana Lijongwe ameandaa tamasha na Heche akatoa tangazo atashiriki. Ulisikia kuna mtu anasema lila Chadema?
Na meza kuu pale wote VIP mlijaa Chadema, lilifanyika Masaki pale, lia lilikuwa la kisiasa au mkifanya ninyi ndio bora? Ukapimwe mkojo Heche, mambo ya. Hebu nikuulize swali. Leo unaposema Watanzania wasifuatilie mpira, wasipende mpira, unataka Hussein Shabalala akale wapi? Unataka wachezaji wa Simba wakale wapi? Na hii ni ajira yao. Hivi na hao wachezaji leo wakianza kuhamasisha wa Simba na Yanga, jamani msimfuatilie Heche. Hizo ni agenda setup. Kuna migogoro mnaitengeneza. Sasa si hatudili na nyinyi vibaraka, tunadili na wenye mbwa. Hapa utasikia kuna mgogoro umetokea wa Masai sijui Ngorongoro. Hizo ni agenda setup zinatengenezwa na watu wenye uchu na madaraka wanaomkwamisha Daktari Samia Suluhu Hassan wasipofikiri. Listen to me, kuna watu wanakwepa wajibu. Jamani, haki na wajibu, wajibu na uwajibikaji. Msikwepe uwajibikaji, msikwepe wajibu wenu wa kutumikia Watanzania. Watanzania tuwe makini na watu wenye mbio za urais. Hawa wafadhili wa nje sisi tunaweza tusiwamudu vizuri, ila hawa wa ndani tudili nao hivi perpendicular. Ndio. Kwa hiyo Heche na wewe sio mtu wa mpira, achana mambo ya mpira. Ongelea siasa, Watanzania watapataje mahitaji yao, Watanzania watajikwamuaje kiuchumi, vijana watapataje fursa, tatizo la ajira duniani Tanzania sisi tunalikabili vipi, wakulima wetu tunawasaidia vipi? Ni mambo ya Daktari Samia Suluhu ndio anadili nayo. Nyinyi mnamshauri nini? Kazi yenu kutengeneza migogoro, kudili na setup agenda, kulipwa fedha kwa maslahi yenu na wafadhili wa nje na hawa wa ndani wenye uchu na madaraka. Watanzania tuwe makini sana, tumpende Daktari Samia Suluhu Hassan. Dhamira yake ni ya dhati na ya kweli na nia njema ya kukutumikia wewe Mtanzania. Popote utembeapo, jipige kifua, sema mimi ni Mtanzania. Hawa watu wanamchukulia Daktari Samia Suluhu Hassan yule ni mwanamke. Ndiyo ni mwanamke, lakini mwanamke wa shoka. Atashughulika na nyinyi, na sisi vijana wazalendo tupo, ndiyo tupo. Na sisi tuanze kuhamasisha wacheza mpira wawaambie mashabiki wao wasipende Chadema, wasiwapende hao wanaowafadhili wenye mbio za urais katika kutaka 2030. Heche, tumia akili ukapimwe mkojo, itakuwa ni faida kwako, vizazi vyako na chama chako. Kapimwe mkojo. Asanteni Watanzania.